Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango ametoa rai kwa wazalishaji wa viwanda kuongeza wigo wa uwekezaji katika viwanda mbalimbali vya kimkakati vinavyozalisha bidhaa za kati, hususan vile vinavyozalisha ajira kwa wingi, kuchochea ubunifu, tija na vyenye uhusiano mkubwa na sekta nyingine. Makamu wa Rais ametoa rai hiyo wakati wa hafla ya utoaji tuzo za Rais za mwaka kwa uzalishaji bora iliyofanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Amesema kwa sasa viwanda vinavyofanya vizuri kiasi katika kuzalisha bidhaa za walaji, vinywaji, vyakula, bidhaa za ujenzi hususan saruji, nondo, marumaru na mabati. Hata hivyo, viwanda hivyo bado vinategemea sehemu kubwa ya malighafi zake kutoka nje. Makamu wa Rais amesisitiza umuhimu wa shirikisho la viwanda nchini CTI kubainisha sekta ndogo na viwanda vinavyokuwa haraka ambavyo tayari zimefanikiwa kujipenyeza katika masoko ya kikanda na kimataifa ili kubaini nini kinachohitajika kushughulikiwa na sekta binafsi, serikali au ubia ili kuviwezesha viwanda hivyo viweze kuongeza tija, uzalishaji na mauzo kama sehemu ya mkakati wa kufikia ndoto za Watanzania 2050. Aidha, amewasihi wenye viwanda kubuni mikakati ya kujihami dhidi ya athari zinazotokana na dhoruba katika uchumi wa dunia pamoja na kuchukua hatua zaidi ya kudhibiti uchafuzi wa mazingira unaotokana na shughuli za uzalishaji wao ikiwa ni pamoja na urejezaji wa taka ngumu kama plastiki. Pia Makamu wa Rais ametoa wito kwa wazalishaji wa bidhaa za viwandani na sekta binafsi kwa ujumla kutumia nguvu kazi kubwa ya vijana iliyopo pamoja na kuanza kuwapatia vijana fursa zaidi za mafunzo ya vitendo kazini ili kuongeza ujuzi wao na kuwadhamini. Ameielekeza CTI kuanza kuratibu na kuwatumia wazalishaji wa viwanda waliofanikiwa katika kutoa mafunzo kwa wanafunzi vyuoni. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Kulingana na tathmini ya Benki ya Dunia kuhusu mazingira ya biashara na uwekezaji ya mwaka huu 2024, Tanzania ni nchi ya 5 kati ya nchi 50 duniani za kipato cha chini na kipato cha kati kwa ufanisi na utoaji wa huduma bora za umeme, huduma za mtandao au internet na huduma nyingine. Lakini pia tathmini ya taasisi ya Moody's hivi karibuni imeipatia nchi yetu alama ya B1 yenye mwelekeo imara kutoka alama ya B2 mwaka 2022. Lakini pia mwezi Disemba mwaka jana, taasisi ya Fitch ilitoa alama ya B+ kwa Tanzania, na matokeo ya tathmini zote hizi ni ishara ya kuimarika kwa uchumi wa taifa letu na uwezo wa nchi kukopesheka. Waheshimiwa viongozi na wanachama wa CTI, kama mnavyofahamu, serikali kwa kushirikiana na wadau iko katika hatua ya kuandaa dira ya taifa ya mwaka 2050 baada ya kukusanya maoni ya makundi mbalimbali ya jamii yetu kuhusu Tanzania wanayoitamani itakapofika mwaka 2050. Na ninapenda kuamini kwamba wanachama wa CTI mlipata nafasi ya kutoa maoni na ushauri ambao utazingatiwa kwenye dira ya 2050. Lakini niseme tu kwamba inaonekana Watanzania wengi wanatamani mabadiliko makubwa kuiwezesha Tanzania kufikia hadhi ya kipato cha kati daraja la juu iwapo tutajipanga vizuri kutumia rasilimali nyingi tulizojaliwa kama taifa. Aidha, tunatambua kwamba uchumi wa dunia unapitia mabadiliko makubwa yanayotokana na siasa za kikanda, wenyewe wanaita geopolitics, mabadiliko ya haraka na makubwa ya kiteknolojia, ushindani mkali, mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo, wakati serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kutatua changamoto zinazoathiri ukuaji wa sekta ya viwanda, ni muhimu pia wazalishaji viwandani Mkatambua wajibu wenu katika kufikia shauku ya Watanzania ifikapo mwaka 2050, lakini vile vile kujenga uhimilivu, resilience, dhidi ya changamoto hizo za kidunia. Hivyo napenda kutumia fursa hii kusisitiza mambo matano yafuatayo. Jambo la kwanza, ninatoa rai kwa CTI kubainisha sekta ndogo na viwanda vinavyokuwa haraka, yani the most dynamic, ambavyo tayari zimefanikiwa kujipenyeza katika masoko ya kikanda na kimataifa, ili kubaini ni nini kinachohitajika kushughulikiwa na sekta binafsi au serikali au kwa pamoja kuviwezesha viwanda hivyo viweze kuongeza tija, kuongeza uzalishaji na mauzo, na hii itakuwa ni sehemu ya mkakati wa kufikia ndoto ya Watanzania ya mwaka 2050. Aidha, nawaomba wenye viwanda mbuni mikakati ya kujihami dhidi ya athari zinazotokana na dhoruba za kiuchumi katika dunia. Kwa lugha ya wenyewe is to build resilience to global shocks. Lakini vile vile ninawasihi wazalishaji wa bidhaa za viwandani kuchukua hatua zaidi kudhibiti uchafuzi wa mazingira unaotokana na shughuli za uzalishaji viwandani, ikiwa ni pamoja na urejelezaji wa taka ngumu kama plastiki, yani recycling, kama zilivyofanya baadhi ya kampuni za usindikaji wa vinywaji baridi, na naomba tuwapongeze. Jambo la pili, ninatoa rai kwenu kuongeza wigo wa uwekezaji katika viwanda mbalimbali vya kimkakati. Hivi sasa tunafanya vizuri kiasi katika viwanda vya kuzalisha bidhaa za walaji, yani consumer goods, lakini pia vinywaji, vyakula, hususan uchakataji wa unga wa ngano, bidhaa za ujenzi kama saruji, nondo, marumaru na mabati. Hata hivyo, viwanda vya aina hii bado vinategemea sehemu kubwa ya malighafi zake kutoka nje. Mimi naamini kuwa wakati umefika sasa wa kuvipa uzito viwanda vinavyozalisha bidhaa za kati, intermediate goods industries, na hasa vile vinavyozalisha ajira kwa wingi, kuchochea ubunifu, tija na vyenye uhusiano mkubwa na sekta nyingine. Jambo la tatu, ninatoa wito kwa wazalishaji wa bidhaa viwandani na sekta binafsi kwa ujumla kufanya jitihada za makusudi kutumia nguvu kazi kubwa ya vijana tulionayo. Na ninashauri pamoja na mambo mengine, muanze kwa kuwapatia vijana fursa zaidi za mafunzo ya vitendo kazini, internships na field attachments, ili waweze kuongeza ujuzi wao. Lakini pia naamini sekta ya viwanda inaweza ikawadhamini baadhi ya vijana wetu. Aidha, serikali kwa upande wake imeanza kufanya mageuzi makubwa ya mitaala katika ngazi mbalimbali za elimu na mafunzo ya amali ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko la ajira, mabadiliko ya kiuchumi, kijamii, kisayansi na kiteknolojia. Jambo la nne, ninapenda kuwasisitiza wazalishaji wa bidhaa za viwandani kuingia ubia na wadau wengine kutoka ndani na nje ya nchi ili kuanzisha vituo atamizi vya sayansi, teknolojia na uvumbuzi.
yani Technology Incubation Centers, ili kulea na kuwasili teknolojia zinazochipukia. Na hii ni muhimu maana itasaidia kuhawilisha teknolojia na kuwaunganisha wavumbuzi wa teknolojia duniani na wazalishaji wa bidhaa za viwanda hapa nchini. Na jambo la tano na la mwisho, taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa kuna uingizaji holela wa bidhaa za viwandani kutoka nje ya nchi. Kwa mfano, mwaka 2023/24 jumla ya bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 9 ziliteketezwa na taasisi husika za serikali kutokana na kukosa ubora. Na bidhaa hizo ni pamoja na bidhaa za chakula zenye thamani ya shilingi bilioni 4.7, bidhaa za vipodozi zenye thamani ya shilingi bilioni 1.6, mitumba ya nguo za ndani undergarments yenye thamani ya shilingi milioni 30.4, bidhaa za ujenzi ikiwemo mabati na saruji zenye thamani ya shilingi bilioni 2.3 na bidhaa za kemikali zenye thamani ya shilingi milioni 468.2. Sasa kwa maoni yangu, hili tatizo la kuagiza bidhaa holela ambazo hazina ubora kutoka nje ni fursa kwenu wazalishaji wa bidhaa za viwandani hapa nchini. Ni fursa, na ninawasihi muongeze uzalishaji katika maeneo haya ili kukidhi mahitaji ya ndani sambamba na jitihada za serikali za kudhibiti uingizwaji wa bidhaa hizi zisizo na ubora.
Kwa miaka takriban 25 mipango yetu ya uchumi imekuwa ikiongozwa na dira yetu ya 2025, na nia ni kuwa na taifa lenye uchumi wa kati ifikapo 2025, viwanda ikiwa moja ya nguzo kuu ya kufikia malengo haya. Na hili kufanikisha ndoto hii kupitia viwanda, dira ilitambua uhitaji wa misingi imara ikiwapo pamoja na huduma imara za usafiri, umeme wa uhakika. Na ndugu zangu, mtakumbuka kwamba tulipokutana hapa mwaka jana, upatikanaji wa umeme wa uhakika ilikuwa changamoto, na tulimwomba Mheshimiwa Rais kutatua tatizo hili ama changamoto hii, na leo hii ni kwamba umeme tunao wa ziada kutoka vyanzo vya maji na gesi. Mheshimiwa aliahidi, ametenda, kwa hiyo tunaomba kutoa shukrani. Pili ilikuwa ni mfumo rafiki wa kodi, na kuundwa kwa Tume ya Rais ya Marekebisho ya Kodi ni hatua kubwa, ni hatua ambayo sisi wanachama wa CTI tumeifurahia sana, kwa sababu mambo ya kodi ilikuwa ni kilio kikubwa. Kuanzishwa kwa ofisi ya Tax Ombudsman nayo ni hatua nzuri, na tunashukuru serikali kwa hili.